Karibuni sana jamani. Awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha mahali hapa ili kuweza kumalizia swala ile ambalo tuliolianza toka mwanzo. Lakini siku ya leo mimi sio mzungumzaji sana, ila yupo mjomba wetu mkubwa na imani yeye ndiye kila kitu juu ya hili. Kwa hiyo naomba nimkabidhi ili aweze kumaliza jambo lililoanza. Karibu mjomba.
Asante sana. Habari za saizi jamani?
Salama.
Basi mimi napenda niwashukuru kwa kufika mahali hapa, ila nimewaita hapa leo tangu utokee msiba. Ni kikao chetu ambacho tunakuja kudiscuss na kujadili kuhusu mirathi na mali za marehemu, ambazo pia ameacha binti wa kike ambaye huyo binti anahitaji msimamizi wa kumlea.
Haswa.
Sasa mimi kama mjomba nimekaa nikaangalia upande wa kikeni na upande wa kiumeni, nimeona vizuri kabisa dada wa marehemu ama shangazi yake Vumi ndiye awe msimamizi wa mali hizi za marehemu.
Sitaki. Mimi mwenyewe nitasimamia mali hizo. Kila kitu nitafuatilia mwenyewe.
Mama, hivi wewe mwenyewe hapo ulipo miguu kila siku inakuuma. Leo wewe unaweza kusimamia mali za Vumi mama? Mbona unataka kuanzisha utata mama nini lakini?
Bibi Vumi, wewe huoni kwamba umri wako umeshaenda wewe? Haya majukumu utaweza kuyafuatilia? Si waache wenyewe ambao wanaweza?
Ni kweli kabisa. Na ukiangalia malezi ya bibi wote tunayajua. Na isitoshe ukiangalia Vumi tayari amekwisha kuwa, anahitaji mtu wa kumlea ili aendeleze hata kimasomo. Kwa hiyo ni heri tu abaki nayo shangazi.
Sikubali, sikubali, sikubali. Nitafuatilia mwenyewe.
Mama, unapenda utata wewe.
Nisikilize. Mimi ndo mjomba mkubwa wa ukoo. Nasema kuanzia sasa hivi mimi nimekaa nimetafakari kwa kina, nimeona shangazi anafaa kumlea mpwa wake. We bibi unachokataa nini? Mimi ndo nishaamua.
Jamani, kutokana na maongezi tuliyoongea hapa na mdogo wangu alivyoongea, mimi pia nakubali kwamba shangazi asimamie. Mimi niko moyo wangu uko vizuri tu, shangazi atasimamia.
Sawa. Sasa shangazi au dada wa marehemu, naomba nikukabidhi hizi za mali hizi zitakuwa chini yako.
Basi wifi, nyamaza. Wifi, usirudishe mambo nyuma bwana, mambo yameshapita. Yameshapita hayo jamani. Nyamaza wifi. Yashapita. Yashapita. Usirudishe tena msiba nyuma.
Nashukuru sana. Nashukuruni sana kwa kuniamini. Naahidi nitamlea vyema huyu mtoto na kila kitu nitafuatilia, kwa kuwa kaka yangu tulipendana sana na sisi tulizaliwa wawili tu, hatuna baba wala mama. Hivyo naomba mniamini, nitajitoa. Kizuri zaidi nyumbani nina mtoto wa kike, kwa hiyo Vumi atakuwa binti yangu wa pili. Vumilia ni damu yangu, siwezi kumtenga, nitamlea kwa mapenzi yote. Mungu naomba nisaidie.
Thank you, Auntie.
Thank you too, baby. I love you.
Shangazi. Shangazi. Shangazi, nimegundua makosa yangu, naomba nisamehe.
Unasema?
Naomba nisamehe shangazi.
Nikusamehe eti?
Kuambia maneno yangu imekuwaje? Mimi nilijua wao ndo wataishi na wewe. Wameshindwa. Hivi kulea mtoto rahisi eh? Walikuwa wanajifanya kubwabwaja wakajua wataweza kuishi na wewe. Si wamekurudisha hapa? Si umerudi? Nenda kaishi nao. Si ndo ndugu zako? Umeenda kuongea kule na roho mbaya na kutesa. Mimi sio binadamu. Wamekuja hapa wamenikalia kooni, nimeongelewa mimi eh. Wewe mtoto kunijezea mimi enzi wewe. Eti mimi nilijua utaishi huko. Sasa basi, kama kweli umerudi hapa ndani, naomba ufuate masharti yangu ninayoyasema. Uko tayari?
Naomba nisamehe shangazi, nitafanya kile unachokisema.
Unataka kuishi hapa tena? Sasa kama unataka kuishi hapa, inabidi ufuate masharti yangu. Umenisikia? Kwanza kabisa, sitaki kuona kwenye hii sebule. Sebule hili ni sebule la wageni wangu, mimi na mwanangu tu. Sitaki nikuone unanusa hapa. Nilikwambia mwanzo wewe unakaa hapa, lakini sitaki nione pua lako. Unanielewa? Unajua sehemu yako. Sasa hivi utakuwa unaishi chooni tu. Umenisikia? Utafanya kazi zangu, utaenda chooni. Na sitaki mtu yoyote wa nje ya nyumba hii afahamu kwamba wewe uko hapa. Umenisikia? Haya, inuka. Inuka. Pita hapa, nenda. Unaenda wapi? Unataka kunizunguka mimi nani nyuma ya mgongo? Pita. Nenda kule na unafiki wako wewe. Mado. Mado.
Be mami.
Njoo baby.
Okay, mami. Mami.
It's night now. Ni muda wa kulala.
Lakini
Wewe, weka pale. Weka pale. Muda wako kukaa hapa umeisha. Sasa unatakiwa ukalale, si ndio? Si unajua sehemu yako kulala? Naomba uende ukalale. Nenda ukalale sehemu yako. Si ndio eh? Basi nenda ukalale. Mimi sipendi kuongea ongea, kama saizi nishachoka, akili imechoka yote. Naomba ukalale sehemu yako. Pita huku. Nishakukataza kupita nyuma ya mgongo wangu wewe. Pita hapa, nenda kalale. Kulala ni chooni. Tukalale mwanangu usiku. Kesho unaenda shule.
Lakini mama, kumbuka unachomfanyia sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri. Kwani anaenda kulala chooni?
Sasa akalale wapi? Akalale wapi? Tofauti na hapo ina maana namtimua hapa ndani. Mimi nimemuonea huruma akalale angalau chooni. Mwanzo alikuwa analala jikoni, umeona alichokifanya?
Sio vizuri. Unapata dhambi kwa Mungu. Haya.
Wewe mimi mama nipate dhambi tena jamani mwanangu. Mimi siwezi kupata dhambi. Mimi nafanya kitu ninachokijua. Sibahatishi. Huyu mtoto anakaa hapa yani kwa bahati mbaya tu. Umesikia? Kwa bahati mbaya hivyo yani najitahidi sana kumlea. Ndugu zake wote washamtupa. Mimi ndo nimeamua kubeba jukumu lake. Hakupaswa kuwepo hapa. Na hata hivyo namkinga na wewe, sitaki kumuona akiwa karibu na wewe. Akalale kule, asubuhi anafanya kazi zake, mambo yanaenda. Tofauti na hapo ina maana nimfukuze. Sasa nataka nimtimue hapa. Nimtimue?
Wewe si ndo mama? Umeamua ulichoamua, kama ameenda kulala chooni umeamua mwenyewe, mimi halinihusu. Lakini sio vizuri mama.
Naomba tukalale mwanangu. Siku imeenda vizuri, basi tuimalize vizuri, au sio? Tukalale.
Hata nywele zenyewe unavyozichana sasa.
Nywele zipo hizi mwanangu, twende tukalale please. Please. Muda wa kulala huu mwanangu. Njaa inauma, una lolote. Tishu ndo zile.
Nikikutuma tishu naona utaniletea sijui nini saa hizi hapa. Inabidi nikae kimya tu, mambo mengine ni nyamaza.
Mama usiniwekee kingi.
Ona majani ameweka humo mboga za majani. Yaani wewe akili yake anajua Mungu kwa kweli. Za majani alivyoziweka sasa. Ah, yaani mtoto anatia kisirani. Ona saizi mboga ulivyotuwekea. Hii mbakuli gani huu? Huu mkopo wa chooni umekuja kutuwekea mboga sisi. Wewe mtoto ukoje wewe? Unaniwekea mboga kwenye kopo la chooni hili? Yaani sijui ukoje huyu mtoto nyie. Yaani mtoto sijui ukoje. Yaani mimi ananitia hasira. Tule mwanangu, tule. Unafanya nini? Wapi na kunikwaza? Unataka niache kula ule vyote wewe, si ndio? Yaani vituko, vituko. Au unataka tuache kula ili ule peke yako? Haya, inuka. Labda unataka nikakuonyeshe sehemu ya kula. Si ufahamu sehemu ya kulia, si ndio eh? Nikakuonyesha sehemu ya kulia. Yaani sijui ukoje. Kwa hiyo unakaa hapa upakue chakula tule wote sisi na wewe. Mimi nakula hapa na umekaa hapo unakula. Unataka kuniletea ujinga wewe. Una hila sana wewe. Yaani wewe una hila za kwako. Twende nikakuonyesha sehemu yako ya kulala.
Shangazi, shangazi, shangazi.
Twende, twende, twende. Nikakuonyesha sehemu yako ya kula huko. Huko sehemu yako ya kula.
Shangazi, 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 nisamehe.
Ndio nakupeleka. Humu ndio sehemu yako ya kulia. Hii hapa ndio sehemu yako ya kulia. Hii hapa. Hii hapa ndio sehemu yako.
Shangazi.
Inuka! Inuka juu.
Shangazi.
Inuka juu. Inuka juu wewe. Hapa ndio mahali pa kulia hapa. Kula, kula. Kula sasa, kula. Kula sasa. Wewe kula nasema. Hii ndio sehemu yako ya kulia sasa. Hapa ndio ulia hapa. Mjinga mkubwa wewe. Kila siku unanisumbua mimi. Natamani nikufungie huko kwa naishi huku huku sasa. Sasa una aina gani hili?
Baba.
Kweli Vumi?
Ndiyo, mimi babangu alipokuwa hai nilikuwa nasoma shule nzuri, lakini baada ya kufariki baba tu, we shangazi atanipeleke shule.
Ila usijali. Shule tu utaenda. Hata
Shangazi kila siku ananiambia mimi nifanye kazi za nyumbani. Shusha nenda, wala usijali. Kweli nitaenda.
utaenda.
Nitafurahi wewe chi.
Kweli.
Eh? Inuka. Inuka. Nilikwambiaje?
Nisikae kwenye viti.
Haya hapa. Kaa pale. Wewe kaa pale, kaa hapo chini. Lione. Hivi kwa nini unisikii wewe? Nilikwambia unakaa wapi? Ukiwa hapa unakaa wapi?
Chini.
Aha. Alafu sehemu yako ni wapi?
Jikoni.
Jikoni. Kumbe unaijua, si ndio eh? Okay. Inuka haraka. Kule. Inuka jikoni. Nenda jikoni haraka. Wewe vipi?
Lakini mama, sio vizuri unavyofanya mama, sio vizuri.
Usinikwaze mwanangu. Sio vizuri nini? Mimi na maana yangu.
Kwani nikikaa naye hapa kuna nini? Nikikaa naye hapa kuna nini mama? Mimi nakuwa mpweke ndio maana nakuja napiga naye story hapa mama, sio vizuri mama.
Unakuwa mpweke mwanangu, na wakati nilishakwambia. Rafiki yako Sophie yuko wapi? Ukihitaji mtu wa kuongea naye unampigia simu Sophie anakuja mnaongea naye. Huyu utaongea naye nini huyu? Utaongea naye nini huyu? Anakufundisha nini? Mwanangu usinikele. Usiniudhi. Si unajua mimi sipendi kuuziana na wewe mwanangu. Mimi na maana yangu utakuja kugundua baadaye.
Ni kwa nini nafanya hivi? Umesikia? Ndio hivyo mwanangu, yani wala usijisikie vibaya. Ukijisikia upweke mpigie simu Sophie, mimi ni mama yako nimerudi, tunakuwa pamoja kama hivi. Wala usiwe na wasiwasi. Umesikia? Msikilize mama. Mama ndo kila kitu, au sio? Mama ndo kila kitu, muone. Sasa utamsikiza nani? Mama yako ndo kila kitu. Shauri yako. Hey.
Lakini mama sawa, lakini
Ndo hivyo. Sio sawa, ndo sahihi. Mama akiongea kaongea. Unaletea mili mtu hapa sebuleni ili iweje?
Ndiyo mwanangu, nimekuita. Wito wangu wa kukuita wewe, namtaka mjukuu wangu anateseka.
Yaani mama wewe unaongea tu wito wako, unataka unamletee mjukuu wako. Hivi unamjua yule mwanamke vizuri wewe?
Mimi namjua ana roho mbaya, na ndio maana nikakwambia siku nyingi, nenda ukamletee Vumi, kamlete Vumi aje nimlee. Mi bado nina nguvu za kumlea Vumi. Sasa cha kufanya wewe utaondoka hapa na mjomba wako na mdogo wako, mkaniletee Vumi nimlee mjukuu wangu.
Wewe unataka mimi nife kama alivyokufa dada, ndio unachokitaka.
Hapana, hapana,
Kweli kabisa. Yule mwanamke muuaji mama.
hawezi kukuua. Mimi mama yako nipo, hawezi kumuua.
Sasa wewe ndo utaishikilia roho yangu.
Mimi naishikilia tena, tunaenda, unajua uende kwa mbinu, sio nakwenda kwenda tu.
Ah, mama.
Yaani unaenda kiukakamavu, wajua huyu kaja hapa, je, amejiaminisha nini?
Hivi mama, unajua kwamba Vumi mule ndani yeye ndio usigeri? Eh? Vumi kazi zote mule ndani anafanya yeye. Leo Vumi anaweza kweli yule tukaenda pale tukamwambia tunamtaka Vumi atugie kama yai tu mkononi hivi. Ah.
Sasa ukienda ndio utakavyojua kwamba mama aliniambia kweli.
Nitamfuata wewe mjukuu hapa.
Nenda, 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 unifuatie, niletee mjukuu wangu.
Ndio.
Fimbo maji niletee ninywe, niinuke hapa.
Shangazi. Kwani kila siku mimi unanifundisha kazi za ndani tu. Wengine wako shule. Mimi kwani ndo sasa siendi shule. Nakumbuka sana babangu. Baba, basi rudi ongea na mimi. Mwambie shangazi anipeleke shule. Nimkumbuka sana shangazi. Baba njoo babangu. Baba njoo ongea na mimi baba.
Kwa hiyo unanitia baba yako, si ndio? Unanitia mzimu wa baba yako uje uniondoe. Wewe mtoto unipendi wewe. Unipendi, si ndio? Yaani mtoto sijui ukoje. Hivi ukoje wewe? Haya, endelea na kazi zako huko. Yaani lina hila hili. Endelea na kazi zako. Mtoto mwingine bwana. Yeye sijui ukoje. Afu wewe acha kuniangalia jicho baya huko. Kiona. Dawa yako iko jikoni. Dawa yako iko jikoni.
mama, mama bado nakuwa hivyo mama, muache
Wangu. Anuarite.
mama.
Anuarite. Nyina vipi?
Na nyie vipi nini? Nakwambia hivi wewe mwanamke, ipo siku chozi la Vumi utalilipa.
Ati chozi la Vumi utalilipa.
Ndio. Kwa sababu wewe unamuona Vumi hajazaliwa kaokotwa tu, ila huyu kinyago wako ndio amezaliwa. Ipo siku utalilipa chozi la mwanetu.
Yes, she's my kid.
She's my kid. Hakuna she's my kid wala she's my door. Mimi nakwambia hivi, ipo siku Mwenyezi Mungu atatulipia. She's my kid.
Nani? Huyu.
Leave my baby alone.
Jinsi sura yako ilivyo na roho yako ilivyo ni vitu viwili tofauti.
Aswa.
Umezidi roho mbaya.
I don't like to see you here.
Wewe kama unalingia mali ambazo umezikuta, unalingia piu piu piu, ayu piu.
So,
Ungetafuta ya kwako kwa Kiingereza chako, upo.
just go out of my house.
Hakuna mtu mwenye leseni hapa, sasa tujasoma VETA.
You just go out of my house.
Atoki mtu.
Hakuna chaga, hakuna chagu, ga, ge, wala
Hapa atoki mtu.
I
gi.
Here. They drive me like crazy. I don't like to see them here. No. My mood is down. Yaani tukiwa tuna hizi simu tunashindwa hata kufanya mambo ya maana, tushakuwa watumwa. Yaani bize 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 bize. Ah.
Lakini mama, wewe mimi mwenyewe nashindwa hata kukwambia mambo yangu kwa sababu wewe muda wote uko kwenye simu, muda wote upo busy na simu mamangu. Basi na mimi nisikilize.
Haya, niambie. Niambie mwanangu.
Kwanza nataka unipe hela nikasuke.
Ukasuke.
Ehe. Sina nywele zangu zimeshaanza kufumuka.
Nilikuahidi hata hivyo kesho. Kesho tutaenda.
Alafu na ningepewa nywele kama za kwako, unafikiri ningesuka mimi? Hey, hata nisingesuka mama. Yaani ningekuwa na bana na bana na bana. Sisuki.
Ndio maana hujapewa.
Wewe mchoyo bwana, mchoyo.
Ndio maana hujapewa. Nimepewa mimi afu hata sina matunzo nazo. Lakini unaona.
Na mimi naziona mama.
Kesho utaenda kusuka usijali.
Nataka hela nikasuke mama.
Nilikuahidi kweli kusuka. Unaye. Ehe, wewe naye vipi?
Shangazi, tumbo linaniuma.
Tumbo linakuuma. Sometimes unanichekesha. Kwa hiyo umekuwa? Umeshakuwa? Umekuwa mama? Afu wewe. Tumbo linaniuma. Yaani wewe mtoto una nini? Ehe, unataka nikusaidie nini sasa kama tumbo linakuuma? Unachohitaji ni kitu gani? Umekuwa? Umekuwa? Aha. Haya we. Kama umekuwa saizi yako hii hapa. Siwezi kukufundisha utafanya nini wala nini. Chukua hii. Hii hapa. Si umekuwa? Nenda. Kaitumie hiyo. Nenda kaitumie hiyo. Tumbo sinakuuma na umekuwa? Katumie hiyo hapo. Nenda. Kuharibiana tu mudi. Si ukoje huyu? Nilikwambiaje? Nyumbani kwangu sitaki nini? Sitaki nini nyumbani kwangu? Afu usio unapenda kunifanya mimi napayuka kila saa. Utaniumiza. Ah, nenda.
Shtaki kwa huyu mfu. Mimi nina roho mbaya.
Shangazi, naongea na baba.
Si ndio? Mimi nina roho mbaya, unaongea na baba yako mfu. Hivyo mtoto una matatizo gani wewe? Unanishtaki si ndio eh? Acha unafiki. Huyu mfu alishakufa, hawezi kuamka kamwe. Nikwambie sasa, unajidanganya. Unajidanganya na nafsi yako. Michozi mwinyu mwinyu. Wewe mtoto ukoje wewe? Sijui likoje wewe. Hebu inuka nikiwa naongea. Sisi tunahangaika kule na mwanangu tunapalilia, afu wewe umekaa unalia hapa, unalia unalia nini? Mjinga mkubwa wewe. Sehemu yote ile hujapalia wala nini? Sisi tunahangaika kule, miba imetuchoma kwa sababu gani? Hili likoje hili, likoje hili toto?
Shangazi, lakini bado ni babangu huyu.
Ni baba yako alishakufa, ni baba yako alishakufa, na baba yako hapa wewe alishakufa. Mimi na roho mbaya.
Baba, kuja kuwatembelea. Baba. Mtu niambia baba.
Basi yavute yale unayoyatoa bibi.
Yaani nausimamia mali zangu mwenyewe.
Taratibu yavute huko. Yana mavumbi kweli.
Baba. Tafadhali naomba nisamehe.
Yavute hayo.
Namwachia shangazi amchukue mali zote. Baba. Tafadhali baba nisamehe. Nishindwa kukaa na shangazi. Shangazi ana roho mbaya baba. Ali baba. Nisamehe baba, nimeshindwa kutimiza ahadi yangu.
Hapa ndo unapalilia. Hapa ndo kupalilia makaburi. Tumekuja kutoka huko. Nimewasha gari langu, nimetumia mafuta kuja hapa kwa ajili ya kupalilia. Kwa hiyo ndo unapalilia au unanishtaki? Wewe mtoto, kwa nini mnafiki sana wewe? Kwa hiyo unanishtaki, si ndio? Unanishtaki kwa mfu. Unanishtaki kwa huyu mfu. Mimi nina roho mbaya.
Shangazi, naongea na baba.
Si ndio? Mimi nina roho mbaya, unaongea na baba yako mfu. Hivyo mtoto una matatizo gani wewe? Unanishtaki, si ndio eh? Acha unafiki. Huyu mfu alishakufa, hawezi kuamka kamwe. Nikwambie sasa, unajidanganya. Unajidanganya na nafsi yako. Michozi mwinyu mwinyu. Wewe mtoto ukoje wewe? Sijui likoje wewe. Hebu inuka nikiwa naongea. Sisi tunahangaika kule na mwanangu tunapalilia, afu wewe umekaa unalia hapa, unalia unalia nini? Mjinga mkubwa wewe. Sehemu yote ile hujapalia wala nini? Sisi tunahangaika kule, miba imetuchoma kwa sababu gani? Hili likoje hili, likoje hili toto?
Shangazi, lakini bado ni babangu huyu.
Ni baba yako alishakufa, ni baba yako alishakufa, na baba yako hapa wewe alishakufa. Mimi na roho mbaya.
Shangazi, naongea na
Si ndio?
Odi.
Nani?
Shikamo.
Marahaba, tusaidie nini?
Ngoja kumuulizia Vumi, maana leo ana siku ya tatu hayupo nyumbani.
Yaani Vumi ana siku ya tatu hayupo nyumbani. Vumi anakaa hapa? Vumi anakaa hapa? He. Mama! Mama! Njoo usikilize. Kali ya mwaka.
Shikamo.
Marahaba.
Nimekuja kumuulizia Vumi.
Mtoto, mtoto, usinitanie. Mimi namtaka mjukuu wangu Vumi hapa. Usitutanie.
Uona utoke huko uje umuulizie Vumi. Vumi anakaa hapa. Sasa nahesabu mpaka tatu nisikuone. 1, 2, 3, bado yao hujaondoka. Mwangalie kwanza. Mama, twenze.
Ah, yani mwaka huu wangu. Kama sitakufa mwaka huu, basi sitakufa tena. Nimechoka. Yaani nimeshakuwa kama chizi, yani hadi nachanganyikiwa, hata sijui nafanya nini mimi. Ah, I see.
Mami nataka ice cream, nimechoka.
Yaani wewe mwanangu wewe, kwa nini huna hata huruma? Wewe mimi ninavyolalamika hapa hadi nachanganyikiwa, kichwa changu kinawaka moto. Sasa unaniambia habari za askirimu.
Mami nimechoka bana, nataka ice cream.
Hem, sogea hapa nikuone. Hivi una huruma kweli wewe? Wewe una huruma wewe? Eh? Mimi mamako nahangaika. Sijielewi, sina hata mia, nimebakia unga mtupu hapa nilipo. Sina hata 10. Pesa nilikuwa nayo akiba, nimeitoa nikapeleka saluni ili angalau nywele zako zibadilike. Mimi sipendi utembee na wewe ukiwa rafu. Wewe sasa unaniambia nataka askirimu. Hivi wewe mtoto una nini wewe? Hem, kuwa na huruma na mama yako. Mama yako sijielewi hata naanzia wapi. Kutwa mzima tunahangaika kama ndege. Tunalala kwenye magari, tunalala kwenye majumba ya watu. Nyumba tunaiogopa. Kwenda pale sitaki hata kusikia. Ila wewe sasa hivi unaniambia
Asa mama, afu mama, hivyo wale watu weupe pale nyumbani kwetu ni kina nani? Mbona kila siku wanakuja nyumbani?
Hilo ndo swali ambalo nilikuwa nataka nilisikie kutoka kwako. Watu weupe wametuganda. Hapa tunapoongea wanaweza kutokea sasa hivi. Sina amani, moyo wangu uko mbio mbio. Nitakufa na pressure mimi. Mtaniokota nimeshafariki. Watu weupe kila kona. Kienda huku watu weupe, kirudi huku watu weupe. Sina amani mimi jamani. Eh? Sasa mimi ninachokuomba mwanangu, unanisikiliza? Ninachokuomba mwanangu, kipenzi changu, na kuomba uondoke sasa hivi. Mguu wako huu moja kwa moja mpaka chumbani kwangu. Unanisikia?
Ndio mama.
Uende paka ndani kwangu, chumbani kwangu, kwenye kabati langu la nguo, kafungue kwenye drawer ile ya mwisho ya kabati langu la nguo. Juu kuna bahasha. Ile bahasha naomba uichukue ilete. Ndani ya mle kwenye ile bahasha kuna hati za nyumba, kuna leseni za magari, kuna vitu vya Vumi. Ile nyumba sio ya kwetu, ni nyumba ya Vumi, ndio maana naikimbia, sitaki hata kuingia. Naona moto, kuna moto kwenye ile nyumba. Siwezi kabisa mimi.
Kwa mama vitu vyote ni vya Vumi.
Mwanangu, vitu vyote ni vya Vumi. Kila kitu cha pale ndani ni cha Vumi. Pesa zote nilizokuwa natumia kukusomesha ni za Vumi. Hata hizo nguo ulizovaa ni za Vumi. Hivi ninavyoongea naomba uinuke. Kama kweli unampenda mama yako, naomba uinuka. Naomba inuka mwanangu. Naomba inuka. Mimi nachanganyikiwa.
Kwa hiyo mama, hadi ule mdoli ni wa Vumi.
Kila kitu cha Vumi. Naomba unisikie bwana. Unataka kila mtu anisikie mimi? Ulimwengu wote ujue mimi nimeathirika, nimeumbuka mimi. Ni kwangu inuka. Nenda chumbani kwangu kachukue bahasha ile. Nipe simu yangu. Kachukue ile bahasha haraka sana. Ilete turudishe vitu vya watu. Ha! Yatima haki ya Mungu azulumiki. Yamenikuta mimi. Yatima azulumiki. Sina mbele, sina nyuma, nitaanzia wapi mimi? Nimekuwa kama mbwa kishenzi mimi. Mimi mama Mado mimi. Sielewi nianzie wapi. Yamenikuta. Yamenikuta, atanikuta hapa hapa.
Njoo. Njoo wewe, njoo, njoo. Ndani. Hebu tulia basi. Nini sasa? Tulia.
Ya ndugu yetu kukaa kwenye nyumba ya ulisi umeona raha sana.
Mama tusamehe.
Kakae kwenye nyumba ya ulisi.
Nenda ukakae, nenda ukakae, unakuja kufanya nini hapa?
Mama tusamehe mama.
Mama, usikubali mpaka Vumi aje hapa.
Wifi.
Haya, Vumi yuko wapi? Mnataka Vumi ndio mtakaa.
Vumi aje hapa. Wajinga wakubwa nyinyi wanyanyasaji.
Vumi yuko wapi?
Mmeona raha sasa mtoto wetu anapata shida.
Hakuna kusamehewa.
Kweli kwako. Hapo unakuja kwenu. Kakimbia kwenye makaburi. Huyu ana roho, ana roho ya kinyama.
Jamani hawa.
Tuondoke, achana naye.
Jamani basi wacheni, wacheni.
Tuondoke. Una roho ya kinyama. Una roho ya kinyama wewe mwanamke. Mwenyezi Mungu ndio hukumu yake ndio hii. Umejionea leo unapopata shida. Umejionea afu wifi niseme usitufukuza nyumba kwa kizungu wewe. Au sio wewe utufukuza kwa kizungu? Jiangalie wewe. Unacheza na mali za marehemu wewe, mjinga mmoja.
Dunia imenifu.
Mjinga wewe.
Mama. Mama tusamehe mama. Hatuwezi kurudia tena. Ulimwengu umenifundisha mimi. Roho mbaya haijengi mimi. Mali za marehemu sio za kutumia mwenyewe. Mwanangu, mwanangu, ametukuta mama. Mama, mama, mama tusamehe mama. Haturudii tena. Mama, Vumi atakuja, Vumi wako. Mimi sirudii tena. Mwanangu, mwanangu.
Msaada! Jamani msaada! Mje! Msaada! Msaada! Mtoe, mtoe, mtoe. Mtoe. Kaka mtoe bwana. Sasa wewe, ngoja kwenye shamba unafanya mambo ya kipumbavu. Yaani wewe unakuja kumaanisha mimi na Zeri, si ndio? Naongea na wewe.
Sasa Molo, mbona unampiga sasa?
Nini?
Unampiga nini sasa?
Unampiga ni haki yake kupigwa. Yaani kwenye kadeni yangu mimi, kadeni ya Adamu na Hawa nilipewa na mzazi wangu enzi hizo. Inakuja kufanya ushenzi wake. Kwa hapa naona ni sehemu sahihi ile ya kutundika kamba yake, kujinyonga, si ndio? Wewe. Tena kwa
Usimpige bwana. Wewe cha kufanya utakao mtoe hapo mpeleke nyumbani kwao. Sio unampigia ukipenda ndo atafika nyumbani kwao.
wasemaje?
Unapompiga ndo ukamfikisha, ndo ukimpiga ndo ukamfikisha.
Ah, muinue mpeleke sasa. Mpeleke muinue sasa. Wewe una huruma muinue. Mchenzi kama huyu.
Sio hicho unafanya nini hapo?
Enda huko.
Msukume bwana.
Twende, twende. Twende huko.
Peleke vizuri nyumbani.
Wasemaje? Wasema nini wewe kuzingua na wewe anadili kwa shamba langu utafanya ujinga kama huu.
Peleke vizuri nyumbani bwana, usimpige kama hivyo. Hata kama ndo hivyo.
Haita huko. Mimi sitaki upumbavu. Shamba langu mimi nafanya upumbavu.
Unazingua bwana wewe.
Wewe.
Unazingua sana wewe.
Mwanangu, nakubadilikia umesikia?
Wewe.
Nitakuzingua kishenzi sasa hivi.
Toka huko hapo.
Usinichukue mzembe mzembe. Kwa nitakuujinga wewe. Pumbavu ni? Hii shamba langu mimi sitaki upumbavu ufanyike.
Hata kama shamba lako bwana, usimpige kama hivyo.
Akitaka kujiua, akajiua kwa babake na mamake. Hii gari yangu mimi. Niacheni mwenyewe. Mjinga na chana mimi mchezo wa kupumbavu.
Bwana.
Bivumi! Wewe Bivumi!
Hayupo.
Toka wewe, toka! Toka hapa bwana.
Kuna nini? Kuna nini?
Ng'eng'e.
Hey, Vumi.
Ng'eng'e.
Una nini?
Mwanao kajichanganya kwenye gadeni yangu mimi. Kwenye shamba langu mimi nipo na mzee kitambo. Gadeni ya damu na wewe.
Hem, subiri kwanza.
Ng'eng'e.
Kwani Vumi na maana yeye sasa hivi umekuwa unafanya kazi kwenye mashamba ya watu?
Wewe.
Eh?
Huyu mwanao anataka kujinyonga kwenye shamba langu, katundika kamba lake kwenye kujua mti wangu, katundika katundika, kapeleka shingoni. Yaani bila mimi huyu ilikuwa mazima leo.
Kaka! Kaka! Vumi.
Ah, bora umetoka. Mwanao.
Kuna nini?
Mwanao unajua anataka kunigombanisha mimi na mwanangu. Tangu kitambo mimi naanza kulima jembe moja kisha shambani pale. Niko na mwanangu Israeli.
Hivi unajielewa wewe kwani una akili wewe?
Unasemaje? Mimi sina akili, mimi sina akili.
Una akili wewe?
Wewe Molo, wewe.
Wewe.
Nini? Naona unasemaje?
Wewe.
Wewe unasemaje? Unasemaje
Wewe Molo.
Nini?
mwanangu, unasemaje?
Nini?
Wewe Molo, acha hizo bwana.
Unasemaje?
Unafikiri mimi nakuogopa?
Ah, jiangalie na mwanangu akijichanganya namaliza.
Alafu nyewe vijitu vya Kongo mnazingua sana nyinyi vijitu vya Kongo.
Ndio nakwambia mwanangu akijichanganya mimi namaliza tu.
Na ungemaliza huko kwa shambani, mbona umemleta nyumbani hapa?
Nini?
Mbona umemleta nyumbani?
Nini?
Jiangalie kwanza. Kumbe kama cha mwisho.
Bambucha. Bambucha.
Mpe kama cha mwisho.
Akili nywele lakini akili huna kwa sababu mpaua mmenipigia na ukipigia kichizi wewe.
Wewe ndio maana bichwa lako kama baba ubaya, ndio maana ukamleta mwanangu nyumbani.
Nimesahau dara mpungavu.
Eh.
Nimesahau dara.
Mwangalie kwanza.
Eh, mwangalie mwenyewe.
Umeaga hapa.
Umeaga au sio?
Ndio.
Eh, umeaga kwa babako na mimi nimeaga kwa babu yangu.
Nakuzingua wewe.
Unasemaje?
Wewe wa.
Nini sasa? Mimi sikuogopi, sema kama naogopa sheria tu.
Wewe ndio babake bana, angalia bwana.
Baridi. Ah, kumbe nimekosea.
Usiwe kama taila bwana wewe.
Kwenda!
Usiangalie sauti wewe.
Twende basi.
Mama, si swali gani unaniuliza hilo?
Wewe ucheze visimu tu visimu uende kupika.
Ah. Sasa mama nipike wakati mjukuu wako yupo ndani huko.
Ah, Vumi mdogo, wewe ndio mkubwa kwa tupikie chakula.
Ah. Habari gani hizo unaniletea jamani?
Rudi mama.
Merudi umekuja fanyaje ni? Eh?
Mama, naomba unisamehe.
Kwa lipi nikusamehe?
Nimerudisha vitu.
Ah, sinifuna.
Wewe tumekufukuza. Eh? Tumekufukuza bado unarudi tena. Wewe mbona mwanamke king'ang'anizi wewe una nini wewe? Una nini wewe mwanamke?
Kitu wewe.
Nisamehe mama. Samehe 7 mara 70 wifi.
Mimi ndio bibi Vumi.
Hivi kweli kabisa unaongea kabisa mama naomba nisamee mimi sijui. Kweli yanatoka kwenye kinywa chako wewe mwanamke wewe. Kweli?
Shangazi,
Na wewe nini? Na wewe nini?
Huyu muone. Katoka huko kasikia shangazi, shangazi.
Pokea vitu vyako binti yangu. Humo kuna hati ya nyumba zako na leseni ya magari yako na vitu vyote vya biashara. Nilikuwa mama mbaya kwako, sikukulea vizuri, nilikulea kwa mateso. Naomba unisamehe Vumi, naomba unisamehe sana binti yangu,
Pokea.
Wewe Vumi pokea.
naomba upokee.
Pokea.
Pokea.
Naomba mnisamehe kwa yote yaliyotokea.
bibi na mdogo, ni kweli nimepokea hivi vitu, lakini huyu bado ni shangazi yangu tu, hata kama amenikosea.
Yaani wewe kweli una roho ya Kikatoliki wewe. Yaani mambo yote aliyokufanyia huyu unabana kwa sababu mimi shangazi pamoja na unajielewa wewe?
Mama mdogo, naomba nielewe, mi bado nampenda shangazi.
Hey. Mama, huyu si karogwa?
Shangazi,
Labda karogwa huyu. Anaongea maneno gani hata mimi sielewi hapa.
Mama, naomba unisamehe.
Sielewi wala usamehewi hapa. Hatuelewi sisi hapa.
Wifi, samehe 7 mara 70.
shangazi, mimi nishakusamehe hata kama umenirudishia vitu vyangu, lakini mi naomba twende tukaishi wote kule nyumbani na madoido.
Mimi kweli,
Mi nakupenda sana shangazi.
mimi mama, mimi nikaishi naye,
Nenda kaishi naye, si maamuzi yake mtu mzima.
ninaogopa.
Unaogopa nini? Mbona zamani ulimkubali?
Lakini mama, kama mwenyewe amelizika, wala sisi haina budi kupigizana kelele. Tujiumize mapafu bure, tumwache aende. Kwa sababu kashafundika huyu, dunia imemfunda mpaka kaamua tena kurudi kumkabidhi.